Hapa ndio tunarudi kwa vijana ambao tuko nao leo.
Naam.
Wanatakikana kulitilia umuhimu hili hasa katika masala ya kidini.
Sana.
Shekhe, sisi mashekhe tunaongea sio maasumi, na wakati mwingine inawezekana hata analiongea shekhe pamoja na ameenda akasoma nini ikawa si sahihi.
Ndio.
Na sio mbali, kwa sababu si mtume, hapokei wahai, na kwa sababu hapokei wahai ana uwezo wa yeye kufanya nini, kukosea na mwingine, lakini hiyo haimaanishi kwamba unapofuata katika yale anayoyaeleza basi akili yako uiweke kando na usichallenge.
Kweli. Ndio hivyo. Naam. Ndio. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye Sheikh wetu ndani ya studio zetu za Mahditv, si mwingine bali ni Sheikh Juma Shughuli ambaye siku ya leo kuna mada nzuri ambayo ametuandalia, na kama tunavyofahamu tuko ndani ya shahada Bibi Fatima Zahra alayha salam, na siku ya leo insha Allah tuweza kufahamu mengi kuhusiana pia na upande wa taklid, haswa upande wa sasa kufata kitu bila kujua ilmu zaidi ndani yake, ama unakuta mtu una judge kitu bila pia ya kujua nini kilitokea na ni vitu ambavyo vipo. Insha Allah tukielekea kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Shukran.
Naam, ni muda sana maana angalau umepatikana, maana wanakuambia sijui tuseme ni mwanampotevu, lakini karibu sana.
Alhamdulillah.
Naam, insha Allah tukiendelea katika mada yetu ya leo. Naam.
Kawaida mbio ni nyingi na mambo majukumu na mengineyo, lakini alhamdulillah tukipata fursa tunapatikana angalau kuchangia mawili matatu katika mambo yanayohusu dini yetu.
Naam. Alhamdulillah. Naam. Naam, naam.
Kabla tuanze, audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin al-masumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wal-la'nu daim ala a'daihim ila qiyam yaumiddin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa wale wanatutazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, masiku tulionayo ni masiku ya huzuni kwa sababu ya kuondokewa na mmoja katika watu wazito katika dini yetu.
Ndio.
Tunapozungumzia dini tunazungumzia kwamba kuna personalities ambazo zilikuja katika huu ulimwengu na zikawa na nafasi kubwa sana ya kueleza hii dini yetu kimaneno na kivitendo.
Ndio, ndio.
Na kawaida tushawahi kuongea hapa kwamba anapozaliwa mtu tunakuwa na furaha.
Kweli.
Binadamu kawaida ni mtu ambaye anatekana, kuna wakati anakuwa na furaha, kuna wakati anakuwa na huzuni.
Na huzuni.
Na ili usiwe mtu wa maajabu, inabidi wakati wa furaha ufurahike, wakati wa huzuni uhuzunike.
Ndio. Ndio.
Ukiwa kinyume chake, watu wanakushangaa, unakuwa kidogo unakuwa hauko binadamu wa kawaida, kwa sababu watu wanapolia wewe unacheka vipi, na watu wanapocheka wewe unalia vipi?
Hawakuelewi elewi, ndio. Kweli.
Almuhimu iwe kile kitu kinachofurahisha, naam, kinafurahisha kweli. Inawezekana kuna mtu anacheka tu bila sababu ya kimsingi, haufai wewe kucheka pia. Lakini ikiwa kuna kitu cha kufurahisha, bila shaka watu watakana wafurahi. Ndio maumbile ya kibinadamu, na maimamu wetu au viongozi wetu wa dini wametuhusia katika hayo kwamba wakati wa furaha watu wafurahi, wakati wa huzuni watu wahuzunike.
Naam.
Ndio maumbile.
Naam.
Sasa haya masiku tunaonayo ni masiku ambayo ndani yake tunamkumbuka binti wa pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ambaye si mwingine ni Bi Fatima Zahra alayha salam, ambayo masiku haya ni masiku ambayo aliondoka katika huu ulimwengu akiwa na umri mdogo zaidi, kwa sababu riwayat na takdir zilizopo za umri wa Bi Fatima mpaka anaondoka ikienda sana ni 18, ukiongeza ongeza, lakini 18 ndio yenye nguvu.
Ndio. Ndio. Yenye iko na mshiko zaidi.
Kwa hiyo utakuta kwamba ameishi katika huu ulimwengu muda mchache sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameishi miaka 60 na ngapi?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
63 mpaka anaondoka.
Ndio.
Sasa piga hesabu 63 na 18. Yaani miaka 18 ndio wakati hasa ambao tunatarajia kibinadamu na kikuiva kwamba huyu mtu sasa anaingia katika ule umri ambao sisi tunatarajia kufaidika na yeye zaidi.
Ndio.
Kwa maimamu na Bi Fatima na hawa watukufu hesabu zao ni tofauti kiasi fulani. Lakini kwetu sisi hata kimagharibi wameweka kwamba miaka 18 ndio mtu anakuwa ni kamili.
Ndio.
Japokuwa Kiislamu sio hivyo. Kiislamu msichana au mwanamke miaka 9 akili yake iko sawa, na labda hesabu hizi zitaingia zaidi ukimwangalia Bibi Fatima na umri alioishi. Japokuwa yeye hatumpigii hesabu hizi kwa sababu wao kidogo wana hesabu zao kando kama watu watukufu na malezi yao na Mwenyezi Mungu alivyokuwa amewapangilia kulingana na malengo yaliyoko katika huu ulimwengu. Lakini kwa hiyo miaka 18 ni umri mdogo. Lakini katika umri huu Bibi Fatima ndio anaondoka katika ulimwengu. Lakini kuondoka kwake akawa ashatekeleza mengi ambayo wanawake na Waislamu ulimwenguni wanaweza kusoma kwake. Hiki kitu muhimu kwamba katika umri wa miaka 18 sisi sote tuna jukumu la kurudi kwake kuangalia aliyoyatenda, aliyoyasema, ambayo yote haya yanatuhusu sisi. Kwa mwanamke Muislamu ana mengi ya kujifunza kwake, kwa sababu katika umri huu ilikuwa ashapitia marhala zote ambazo atakana mwanamke kupitia.
Kweli.
Yani inamaanisha nini? Alikuwa ameshaolewa, alikuwa amezaa, alikuwa na watoto ambao amelea, ambao watoto hawa aliowalea walikuwa na uwezo wa kumweleza mama yao ni nani.
Kwa shaza.
Yani mpaka anaondoka wao walikuwa wanajua mama yao anayotenda ni yapi. Moja ya mfano muhimu ni yeye kuswali salatul layl, watoto wake wakimsikia, wakimwona mama yao akiswali, akinyanyuka usiku akiswali. Wakamsikia kwamba anaomba dua, anaombea majirani, amesahau nyumbani. Wakafika kumuuliza, mbona dua zote ni za nje na hapa kwetu
Za nje, na sisi hapa ndani pia tutaka hizo dua.
Kwa nini hatujiombei sisi wenyewe na unaombea watu majirani zetu? Kwa hiyo akajaribu kueleza nafasi ya jirani ni nani na kwa nini dua zake zilikuwa zinaenda kwa majirani. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba watoto walikuwa washalelewa na walikuwa wanamuelewa mama yao ni nani na wanajifunza kwa nani? Kwa mama yao. Kwa hiyo kwa umri mdogo alioishi Bibi Fatima Zahra alayhi salam, ni umri ambao umejaa mengi ambayo sisi kama Waislamu kwa jumla na kama watu wote ulimwenguni wana lile la kujifunza kwa nani? Kwa Bibi Fatima.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni Sayyidatu Nisa'il Alamin.
Alamin.
Bila kutofautisha dini na mtu ana mwelekeo gani katika huu ulimwengu. Kwa hiyo hata Mkristo akikaa akitulia kutaka kujifunza, ana mengi ambayo anaweza jifunza kwa nani? Kwa Sayyida Fatima. Wafuasi wa Ahlul Bait wana nafasi yao maalum kwa sababu wao wana namna yao wanavyoangalia watu wa nyumba hii tukufu, nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na wala hii si kuzungumza kwamba tumetenga watu wengine, lakini ni madrasa ya Ahlul Bait ina namna yake ya kuangalia hawa watukufu. Na kwa sababu ya hiyo namna ya wanavyoangalia inakuwa kidogo ni tofauti na wengine wanavyowasoma hawa na wanavyofaidika nao.
Ndio.
Unajua ukiwa mtu umemweka sehemu kwamba umemweka daraja fulani na hukumfanya kwamba yeye ni kiongozi moja kwa moja, na wewe unatakikana kuchukua kila nukta ya kila anachokisema na kukifanya, ni tofauti na mtu kando ambaye anamwangalia yule kama mtu ambaye mimi natakikana kufuata kila kitu chake. Yani maneno yake anatakana kuyafanyia kazi. Vitendo vyake ni mafunzo kwangu mimi. Kitu ambacho kimefanyika mbele yake na yeye akatulia bila kusema kitu, hiyo pia ni hoja.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anayemwangalia Bibi Fatima hivyo au anaangalia maimamu hivyo ni tofauti na yule anayemwangalia Bibi Fatima kama binti ya Mtume peke yake na kumpa nafasi kwamba tunafaa kumpenda kwa sababu ni binti ya Mtume.
Ya Mtume. Maanisha ni kama unampenda tu sababu ni mtu fulani. Ingekuwa si hivyo ingekuwa kinyume na
bila shaka. Lakini sisi kwetu sisi kama wafuasi wa madrasa hii ya Ahlul Bait tuna zaidi ya hapo. Ambao zaidi ya hapo ni nini? Ni kwamba yeye ana daraja aliyofikia, hana makosa, na kwamba lolote analolifanya analolisema linaendana na matakwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana sisi kwetu ni tofauti tunapokuja kumwangalia Bi Fatima Zahra na tunapomsoma yeye mpaka yale yaliyomkuta katika mwisho wa maisha yake. Kuna watu katika huu ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kwamba watu wao hawafuatwe bila ya kuwa na shaka katika kuwafuata kwao, kwa sababu chochote wanachokifanya kina mwelekeo sahihi.
Ndio.
Na wa kwanza kabisa ni mtume wetu. Utakuta Quran inapokuja kusema taa ya Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu, inaeleza pia kumtii nani? Mtume. Na taa, kutii ambako hakuna masharti. Unajua ukimtii mzazi wako kwa mfano, na Qur'an inaeleza kwamba tunatakana kuwasikiza wazazi na kuwatii.
Ndio.
Lakini ikawekwa masharti kwamba mzazi huyu huyu ambaye Qur'an imeeleza nafasi yake na kila kitu chake, lakini akikuamrisha katika taa isiyokuwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, basi usifanye nini?
Ya Mwenyezi Mungu,
Usimtii, usikubaliane naye.
usifanye wala usikubali. No.
Kwa hiyo baba amesema kanunulie pombe, ni baba ana heshima yake na kila kitu, namwambia lakini pamoja na heshima yako mzee wangu, lakini mimi na pombe siwezi enda kufanya kitu kama hicho, kwa sababu pombe kwetu sisi ni haramu na sifai kununua, na mengineyo ambayo mzazi anaweza akaamrisha kulingana na hali zake.
Unaenda. Haram.
Uislamu umeweka mipaka kwamba ikifika ni kutoka nje ya mwelekeo wa kidini, hulazimishwi na Mwenyezi Mungu kumtii, lakini mengine utakana kumtii, kumfanyia khidma kwa sababu ya nafasi yake kwa mtoto wake. Tumwa maji, tumwa chakula, pelekwa kule, pelekwa kule. Kama mtoto atakana unaenda mbio, isipokuwa katika yale ambayo yanafanya nini, yanapeleka katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Hapa Uislamu ulitoa nafasi, lakini kwa mtume tumeamrishwa kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hafanyi makosa, na chochote anachokifanya takana sisi tukifate katika yale ya wajibu, na kama si la wajibu basi ni sunna, ni mustahabu, atakana sisi tuende kama yeye anavyoenda.
Anavyoenda.
Na ndio maana akawekwa yeye ni kioo, akawekwa yeye kwamba ni kudwa. Na hivi hivi ndio maimamu wetu 12
Walikuzwa.
wao wamekuwa katika madrasa hii ya Mtume akiwa kama mwalimu wao, na vile vile hawana mwelekeo wote ambao ulitoka nje ya mwelekeo wa kidini. Kwa hiyo lolote wanalolisema, wanalolifanya, sisi katika madrasa ya Ahlul Bait kwetu sisi yote haya tunatakana kuyaangalia na kuyafanyia kazi. Na ukiongeza Bibi Fatima Zahra alayhi salam, mwanamke wa kipekee ambaye anachukua hii nafasi ya kwamba chochote anachokifanya, chochote anachokisema, sisi tunatakana kukifanyia kazi.
Daraja Naam.
Huyu sasa ndiye Bibi Fatima Zahra alayhi salam.
Bibi Fatima.
Tukijaribu kumzungumza kwa ujumla bila kuingia katika nukta ambazo moja moja zilizoko ndani. Lakini bibi huyu ameishi kama tulivyoeleza miaka 18. Swali muhimu ambalo nadhani wengi huwa tunaliacha kando, hasa katika madrasa za wenzetu.
Naam.
Sisi madrasa yetu Ya wafuasi wa Ahlul Bait tuna vitu viwili muhimu. Kimoja kuzaliwa kwa hawa watukufu, na pili kufa kwao na maisha yao kwa jumla kati ya kuzaliwa na kufa. Hayo yote tuna kazi nayo. Amezaliwa lini, siku yake ya kuzaliwa ni siku muhimu kwetu, kwa sababu ni nuru moja ya nuru zimeingia katika huu ulimwengu. Na siku ya kuondoka ni moja ya ile nuru iliyoingia au ile nyota iliyokuwa imewaka imeondoka katika huu ulimwengu, japokuwa tunaishi na maneno yao na vitendo vyao, lakini tofauti na yule mtu mwenyewe akiwa hapa. Kwa hiyo ameondoka. Sasa sisi tunatakikana kusoma kuanzia kuzaliwa mpaka kufa. Unapompenda mtu na ukampa daraja, bila shaka ambaye atakuwa anamchukia yule mtu na kusababisha kifo chake, hawezi kuwa yeye ni kipenzi chako wewe ambaye unampenda yule mtu. Hasa tukizungumzia mapenzi ambayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ndio ameelekeza watu wafanye nini? Wapende.
Wapendane.
Kuna mapenzi aina nyingi tofauti tofauti, na inawezekana mtu akapenda kitu ambacho hata hakina maana. Akapenda kitu ambacho au mapenzi yakawa katika misingi ambayo si ya kimungu. Hii ni mapenzi tofauti na yale anayoelekeza Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Mwenyezi Mungu ana watu ambao yeye ameelekeza kwamba wapendwe na akalazimisha, si kwamba ni hiari, ni lazima. Sasa hawa ambao ni lazima kuwapenda, anapotokea mtu akawa hawapendi, na Qur'ani Mwenyezi Mungu ameamrisha wapendwe, huyu mtu huyu tunamhesabu vipi?
Tunamhesabu.
Hiyo ni moja. Kando na hiyo, huyu hawachukii tu, lakini amesababisha hawa kufanya nini? Kufa na kuondoka katika huu ulimwengu.
Ndio.
Daraja ya chuki inakuwa kiasi gani?
Inapanda zaidi.
Inapanda zaidi. Hapa nadhani ndio tunatakana tuje tutulie, tukirudi tuangalie vipi watu wanatakana kujua wanadili vipi na hivi vitu, sababu si vitu vyepesi.
Ndio.
Wanasema wengine sasa amekufa tu.
Kabisa. Hasa unapopitia katika mitandao ya kijamii utakutana nazo. Yani ukiangalia utaangalia kwamba huyu mtu kwa sababu maana walisema ukizaliwa mtu unakuwa pia uko na ile fitra ama wanakwambia kizungu wanasema ni intellect, unakuwa nayo pia ni chanzo cha wewe kufikiria. Lakini kuna mtu hajipi muda ule wa kusema mimi nafikiria kwamba hichi kitu, je, nijiulize kwa nini kilitokea hivi, nitafute undani wa kile kitu. Mtu anasema tu kile ameambiwa ndio hicho ndo anafuata.
Ndio hiyo. Sa hapa ndio watu watakana watulie vizuri, wachanganue katika upande huu. Hasa na haya yanajirudia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vile vile anajirudia kwa Bi Fatima Zahra. Shakhsia ya Mtume inaeleweka, nafasi ya watu wote wanavyomwangalia, na Bibi Fatima vile vile nafasi yake kwa Waislamu wote ilivyo. Kwa hiyo watu wote watakana watulie, waangalie hizi lahadha za mwisho za Bibi Fatima na yapi.
Naam, shukran sana Sheikh. Shukran sana Sheikh. Acha tuchukue pumziko, tukirudi tutaweza kuendelea na mengi zaidi kufahamu zaidi kuhusiana na kadhia ya Bibi Fatima Zahra. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Juma Shughuli, nadhani umeweza kufahamu mawili matatu ambayo ameweza kuiangazia, haswa kama tunavyojua tupo katika shahada ya Bibi Fatima Zahra, na ni mengi ambayo pia yalitukia, na kama tunavyofahamu pia Sheikh amesema alifariki akiwa na umri mdogo. Ndio kuna matukio nyuma ambayo yaliweza kutukia mpenzi mtazamaji, na ndio maana Sheikh anataka kutuelezea zaidi vipi wewe pia kama mpenzi mtazamaji utakavyoweza kuangalia zaidi kiundani na kuweza kumfahamu Bibi Fatima alikuwa nani. Inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi Ndani ya kitengo Ijue Dini Yako, mpenzi mtazamaji, ni furaha zaidi kuwa naye Sheikh wetu ambaye si mwingine ni Sheikh Juma Shughuli, ambaye kama kawaida yetu anazidi kukuelimisha wewe mpenzi mtazamaji, kukuelimisha wewe na mimi kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na dini yako, haswa kuweza kufahamu mengi kuhusiana na Ahlul Bait. Na kama tunavyojua, ni kukumbusha kwamba tuko katika shahada ya Bibi Fatima Zahra, na kumfahamu yeye pia utamfahamu zaidi, na kuweza pia maadili aliyokuwa nayo ukaweza kumpa maadili wewe mwanao, ama pia nyie wengine, ima ni wewe dada nyumbani, ama ni mama, ama ni kaka pia, unaweza ukapata mawili matatu insha Allah. Tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, karibu sana Sheikh.
Naam.
Naam.
Tulipoenda kwenye mapumziko tulikuwa tunajaribu kuelezea kwamba sisi sote tuna majukumu kwa wakati wetu kuwasoma hawa watukufu.
Ndio.
Na si kuwasoma wakati wa furaha peke yake, mpaka wakati wa huzuni. Na hapa kwenye huzuni ndio sehemu ya msingi sana. Wajua, kwenye kuzaliwa mtu huwa hajaishi.
Kweli.
Anazaliwa na watu wanafurahi, amekuja kiumbe, hawajui ataishi vipi, baadaye atakuwa mtu mwema, atakuwa mwovu.
Naam.
Lakini tunapofika katika kufariki mtu, ndio tuna wakati wa sisi kujua maisha yake amekuwaje.
Ndio.
Na ndio maana katika mazishi ndio huwa kuna somo wasifu wa nani?
Wa marehemu.
Wa marehemu. Sio kuzaliwa.
Ndio.
Kuzaliwa hakuna wasifu wa marehemu, wa mtu wa kuzaliwa. Sababu mtu amezaliwa ndio anaanza chapter ya kujieleza yeye ni nani, watu wamjue. Tena kwa umri fulani na kuwa pia hakuna lolote isipokuwa kwa hawa watukufu mambo yao tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapokufa ndio tunataka kupatia yale yote na kujua hasa wakati akifa kilichosababisha kifo chake ni nini. Na kama kabla tuende nilikuwa naeleza kwamba anayewapenda hawa watukufu ndio tutakana tumpende.
Kweli.
Anayewachukia tutakana pia sisi tumchukie, kwa sababu kuwapenda wao ni amri, sio hiari.
Ndio.
Ayati nyingi katika Qur'ani zinaeleza na zinaeleza kuwafuata, na kama tulivyotangulia sisi nafasi yao kwetu sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait ni tofauti. Sisi kwetu ni maimamu, ni viongozi.
Ndio.
Ambao yote waliokuwa wakiyafanya ni kwetu sisi yana nafasi. Waliokuwa wakiyasema yote kwetu yana nafasi. Hakuna kitu walichokuwa wanasema ni cha kipuzi. Hakuna kitendo ambacho wamekifanya ambacho pia ni cha nini? Ni cha kipuzi. Vitu vyote walivyokuwa wanavifanya sisi kwetu sisi ni mafunzo, tutakana kuingia ndani na kuyaangalia. Hapa sasa ndio tunataka tufuatilie kama watu ambao wana akili ambazo hazijashikiliwa na watu wengine.
Ndio, ndio. Zinajisimamia.
Zinajisimamia. Wakati tukizungumzia taklidi, nadhani mada itakuja izungumziwe baadaye. Lakini taklidi ya kifiki sitaki kuingia kwenye upande huo ambao ina mwelekeo wake na maelezo yake. Lakini Qur'ani ina namna fulani, ni kama ina shtumu namna fulani ya kufata vitu bila ya kuwa na mwelekeo wa kulifata lile jambo, bila kutumia akili, bila ya kuwa na hoja kwa nini unafata jambo lile, bila kuwa na mwelekeo ambao unaruhusiwa wewe kufata. Kwa lugha nyingine, Mtume tunamfuata kivyovyote kwa sababu ni amri. Ambao kwa hiyo yeye ni msafi.
Ndio.
Hana chochote kichafu, na ndio maana akawa ni kiigizo chema kwetu sisi, tunaonekana tumfuate katika kila kitu chake.
Ndio.
Tukiwaondoa hawa ambao ni maasumi na hakuna mjadala kuwahusu vitendo vyao na nini, yote waliokuwa wanafanya yote yako sawa. Tukirudi katika watu wanaokuja baada ya hapo, natakikana sisi akili zetu pia zifanye kazi.
zifunguke,
Na hata Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha aya nyingi katika Qur'ani na akawahimiza watu kwamba wafanye tadabbur katika aya za Mwenyezi Mungu. Tadabbur ni kumaanisha kwamba wafikirie yale anayozungumzia Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tuna kitu tumepewa na Mungu ambacho ni kitu muhimu kinachotutofautisha na vitu vingine vyote ambao ni akili.
Akili.
Kwa hiyo mtu anakuwa tofauti na ng'ombe wakati akiwa akili yake anaifanyia kazi.
Ndio.
Akiwa haifanyii kazi, si matusi, lakini inakuwa ni sawa na mnyama.
Ndio.
Na wakati mwingine mtu akiwa akili yake ameiweka kando, anatumia matamanio yake, na katika baadhi ya sehemu anaongeza akili kuenda katika hayo matamanio. Mwenyezi Mungu anaeleza huyu ni mbaya zaidi kuliko hata mnyama. Kwa sababu sasa mnyama hana akili, kwa ni matamanio peke yake.
Ndio.
Na zile wanaita ghariza ambayo ni kitu tofauti. Kwa hiyo anapotembea, anapoingia sehemu akala, anapofanya nini, matamanio yake. Lakini binadamu kando na matamanio, kwa sababu ni binadamu na Mwenyezi Mungu alimpa akili, yeye ana uwezo wa kutumia matamanio yake kwa kupitia na hiyo akili yake katika sehemu ambazo hata mnyama haezi pita. Kwa hiyo ni hatari zaidi binadamu anapoifanya akili yake ikawa haifanyii kazi, hachukui muda wa kufikiria mambo. Hapa ndio tunarudi kwa vijana ambao tuko nao leo. Wanatakikana kulitilia umuhimu hili hasa katika masala ya kidini Shekhe, sisi mashekhe tunaongea sio maasumi.
sana. Ndio.
Na wakati mwingine inawezekana hata analiongea shekhe pamoja na ameenda akasoma nini ikawa si sahihi. Na sio mbali, kwa sababu si mtume hapokei wahai.
Kweli, Ndio hivyo.
Na kwa sababu hapokei wahai, ana uwezo wa yeye kufanya nini? Kukosea. Ana uwezo wa yale anayoyaeleza pia akawa sio nini?
Sio Ndio.
Sio sahihi. Inawezekana sio kosa lake, inawezekana ufahamu wake katika huko alikoyatoa hakufahamu vizuri.
Haswa. Ndio.
Inawezekana ilielezwa sahihi sehemu, lakini yeye ufahamu wake ukawa na shida. Haya yote yanawezekana Kwa sababu ni binadamu, sio?
Kweli. Ndio.
Sasa hapa ndio inarudi kwamba kila mmoja, naam, mtu aliyesoma ana heshima yake, hatupingi hilo, na riwayati zipo za kuheshimu maulama na wasomi na kila kitu, kwa sababu ana umri wake ambao ameutoa kuhakikisha kwamba anapata elimu, na elimu ndio inamtofautisha mtu na mwingine. Lakini hiyo haimaanishi kwamba unapofuata katika yale anayoyaeleza basi akili yako uiweke kando na usichallenge.
Ndio.
Una haki wewe ya kuchallenge yote anayoeleza. Kwa sababu kuna wakati yeye anakuja kueleza fikra ambayo yeye ndio ameitoa akaitengeza kivyake kuifikisha.
Ndio.
Sasa wakati akiifikisha, upande wa pili kuna haki ya kujadiliwa ile fikra kwamba kwa nini iwe hivyo, kwa nini sehemu zingine tusizungumze, kwa nini wakati tukizungumzia kwa mfano sera ya Mtume au sera ya maswahaba au sera ya maimamu, kuna baadhi ya sehemu tunafikia tunaambiwa kwamba yaliyopita baina ya fulani na fulani tufanye nini, tuyanyamazie na nini. Kwa nini tunyamaze? Hawa si binadamu waliopita katika ulimwengu?
Ni binadamu.
Na kama ni binadamu, sisi hatuna haki ya kuwafuatilia, hasa tukiwa tuna hoja kwamba hawa wametuletea sisi dini. Naelewa, sio?
Kweli.
Kuna mtu ambaye amepita katika ulimwengu hana athari yoyote katika maisha ya wengine.
Lazima yupo.
Huyu ni mtu alipita akawa tu mpuzi akaenda zake. Hatuna shida na yeye sisi, maisha yake ameisha, ameenda. Kuna mtu ambaye tunamuhesabu kwamba ameacha athari katika dini.
Ndio.
Na dini yetu tunatakikana kuitoa kwake. Sawa. Huyu namna ya kumwangalia ni tofauti. Na ndio pale unaposema kwa mfano sahaba ni mtu muhimu sana, ametuletea dini na nini, lakini yaliyopita baina yao tuyaache tu, si sahihi, kwa sababu kama alileta dini kwetu, tuna haki sisi ya kufata kila hatua yake.
Ndio.
Na kila kitu alichokifanya, kwa sababu tunatarajia kwamba dini yetu tunaichukua kutoka kwake. Kwa hiyo alikuwa mtu aina gani? Alifanya nini katika ulimwengu? Nadhani unanielewa Kwa hiyo wale wanaokuja wakaambiwa baadhi ya vitu kwamba kuna mipaka fulani usivuke hapo, nadhani kuna haja sana ya watu hii mipaka kuiondoa, kwa sababu
sana. Na kuiondoa hii mipaka, Sheikh, nadhani pia itapitia mtu mwenyewe pia kama ameamua mimi kufanya research, Maana vijana wa siku hizi wengi hawataki kusoma. Ni mimi nikitoka nimesikiza shekha amesema hivi, basi hilo hilo alilolisema ndo mimi nitafuata hilo hilo. Na ukisema una mchallenge, anaweza pia akafikia hatua kwamba mimi nakutukana, na bila yeye kufahamu zaidi kusema mimi acha kweli niweke ni ignorance kando. Nadhani neno zuri la kulitumia ni hilo ignorance. Sasa hivi vijana siku hizi wengi ambao hawataki kusoma, wengi wako ignorant. Yaani ile wewe unajua hiki kitu ndio ni kweli, lakini uko na ule upofu.
Sasa kufuata kibubusa hairuhusiwi kidini.
No.
Ningependa kusoma baadhi ya ayati. Kuna kisa muhimu cha Nabiullahi Ibrahim.
No.
Alipokuta watu wake wakifanya nini? Wakiabudu masanamu.
Ndio.
Nadhani kuna kisa muhimu cha yeye pia kuvunja masanamu, kuchukua shoka kuweka, akaacha sanamu moja kubwa, akachukua shoka akaweka juu ya lile sanamu alilolibakisha. Wakaja wakamuuliza jamaa, walipokuja kuingia katika sehemu yao ya ibada wakaona miungu yote imevunjwa vunjwa, bakia Mungu mmoja tu. Wakaangalia wakaulizana, aliyefanya hii ni nani? Wakasema kuna mtu anaitwa Ibrahim, kuna kijana anaitwa Ibrahim, yeye haungi ya mambo yetu, itakuwa yeye ndo amefanya hii kazi.
Ndio amefanya haya yote.
Walipoenda kwa Nabiullah Ibrahim akamwambia, la, si kuna jamaa amebaki hapo, kuna sanamu moja kubwa liko hapo.
No.
Hilo linaweza waeleza kwa sababu bila shaka wengine wakivunjwa Yesu alikuwepo. Sasa yeye alitaka kufanya nini Nabiullah Ibrahim?
No. No.
Alitaka kuamsha hizo akili zao kwamba haya mnayofanya, hebu kidogo akili ipe nafasi kidogo tu, utaelewa hivi vitu vinatakikana kwenda vipi.
Ifunguke. Ndio, ndio.
Kwa sababu wale ambao wanataka vitu viende katika mstari fulani, kitu cha kwanza walichokuja kukifanya ni kuhakikisha kwamba akili za watu wameziweka katika mwelekeo fulani, wameziteka.
Ndio haswa.
Kwa hiyo yeye ndio anazichezea vile anavyotaka, kiasi ambacho fikra yote atakayoiweka, wa upande wa pili wataichukua hiyo fikra wakiamini kwamba hiyo ndio yenyewe, bila kutaka kujua le ni Qur'ani imesema, ni hadithi, na labda iko wapi.
Ndio.
Sasa katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema walaqad ataina Ibrahima rushdahu baada audhu billahi minash shaitani rajim. Napopataka mimi, alifika sehemu Nabiullah Ibrahim, idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, akiwauliza kuhusiana na haya masanamu ambayo nyinyi mnayafanyia ibada, ni vitu gani hivi ambavyo nyinyi leo mmekuja mmeweka sehemu mnaabudu, mmetulia mkiviabudu. Wakasema qalu wajadna abaana laha abidin. Hapa ndo tunapopataka. Walimjibu Nabiullah Ibrahim kwamba sisi tumepata baba zetu wakifanya wakiabudu haya, wakiyafanya haya.
Wakifanya. Ndio.
Kwa hiyo hatukuwa na wakati sisi wa kufikiria, wa kuipa akili yetu nafasi kuliangalia hili linafaa ama hili halifai.
Halifai.
Maadamu tuliwakuta baba zetu babu zetu wakifanya, na sisi tukaingia tukafanya.
Tukafanya. Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema mwisho wa hii aya, qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin. Anaeleza naam, kufuata baba wakati mwingine inafaa, lakini baba unayemfuata wewe alikuwa katika upotevu ulio wazi. Sasa kama alikuwa katika upotevu, hapa ilikuwa ufai wewe kufanya kumfuata, kwa sababu ako katika upotevu
Kufanya, ndio. Njia ambayo sio sahihi. Naam.
Kwa hiyo aya hizi zinatueleza kwamba sisi tunatekana katika mambo yetu, hasa katika kuichukua dini. Hii ni muhimu kwa sababu dini sisi tunahesabu ni inatupeleka hapa ulimwenguni, inatuweka sawa, na kesho akhera itatupeleka peponi wakati haya tunayofanya akiwa sahihi. Kwa hiyo ni muhimu mtu ajue kwamba je, anachokichukua kweli ni sahihi, mwelekeo anaofuata kweli ni sahihi wa kidini, kwa sababu una natija ya hapa na wapi na kesho akhera.
Akhira. Ndio.
Na hakuna kitu kizito kama kesho akhera ufike ukute yote mtu uliokuwa unayafanya hata hayana hesabu kule kwa Mungu, kwa sababu anashangaa ulikuwa unafanya nini.
Ndio sana. Hayana natija yoyote.
Sasa hapa ndio tunarudi kwa Bibi Fatima Zahra alayhi salam kwamba sisi sote tunatakikana kuangalia Lahadha zake za mwisho wa maisha yake na kujua kwanza personality yake kama nilivyoeleza mwanzo kwamba sisi sote hatukhtalifiani katika nafasi ya Bibi Fatima, hatuna tofauti za kimadhehebu na nini. Nafasi yake ni kubwa kwa watu wote Yeyote anayejiita Muislamu, Bi Fatima ana nini?
Kabisa.
Ana nafasi yake, japokuwa kuna chuki zilizopo ambazo ni chuki binafsi na zinawekwa kidini, lakini si za kidini, kwa sababu ukirudi katika Quran na riwayati zote utarudi nafasi ya Bi Fatima imeelezwa wazi, wala si kitu cha mjadala. Lakini sasa tunapofikia hapo ndo tunatakana tujue. Mshairi mmoja tukimalizia anaeleza kwamba akimzungumzia Bibi Fatima anasema kwa kitu gani Bibi Fatima alizikwa usiku. Sawa.
Ndio.
Hii nataka watazamaji wetu waweke akilini mwao na iwe ni sehemu ya kufungua akili zao na kufanya research. Bibi Fatima Zahra kaburi yake iko wapi? Kwa hiyo kwa nini alizikwa usiku? Kwa nini kaburi yake haijulikani? Waislamu watakana kujiuliza leo, kaburi ya Mtume ipo, sio? Ya binti yake iko wapi? Na nafasi yake aliyokuwa nayo.
Ndio.
Sasa huyu ambaye alizikwa usiku na kaburi yake haijulikani ni nani? Ni binti ya Mtume, ni mke wa Imamu Ali ambaye ni imamu kwa wenzetu, ni khalifa wa nne, ni mama wa Al-Hasan wal Hussein, Sayyidi Shababi Ahlul Janna.
Ahlul Janna.
Sasa haya yote uyakusanye, alafu ujiulize kwa nini alizikwa usiku na kaburi yake ikapotezwa mpaka leo hatujui kaburi yake iko wapi.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani madhulumia ya Bibi Fatima ni mazito na ni sehemu muhimu ya watu kuwapa mwelekeo wapi waende, kwa sababu baadhi waliofanya dhulma ya Bibi Fatima ni watu wazito katika dini katika itikadi ya baadhi yetu sisi.
sana, sana,
Kwa hiyo ni muhimu watazamaji wetu wachukue fursa zao wamfuatilie Bibi Fatima na wajue kwa nini haya yote yalitokea katika maisha yake machache na mwisho wa maisha yake yakawa haya. Nadhani itakuwa sehemu nzuri sana ya kufungua akili zetu na kujua hasa yaliyotokea.
macho Naam, shukran sana Sheikh, hakika umeweza kuongea mengi mazuri, mengi ya kufahamisha, na sasa jukumu tunamwachia mpenzi mtazamaji kuweza kama ataweka manani, atatilia manani maneno haya na kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na Bibi Fatma. Hivyo basi itampa taarifa ya kwamba niende njia gani na niache njia gani. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Juma Shughuli umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi aliyoyaangazia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, ni jukumu lako wewe kama kijana, kama mama nyumbani, mzazi yote nyumbani, una watoto, ima wewe ni nani ama ni nani, mfahamu Bibi Fatma alikuwa nani. Sheikh amekuachia maswala ambayo wewe unafaa ujiulize. Kwa nini kaburi la Bibi Fatma hadi siku ya leo halijulikani liko sehemu gani, na kwa nini alizikwa usiku? Hilo tunakuachia wewe mpenzi mtazamaji, uende ukae chini, usome zaidi, fanya research yako na uweze kutafakari. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.